DW Habari za Ulimwengu.
Na kwanza ni muhtasari wake. Rais wa China amesema China ndiyo ina mamlaka ya kuamua juu ya Taiwan. Watu 11 wanaojitolea kupigana Ukraini wameuawa kwa kushambuliwa na risasi. Na Pakistan yamuita balozi wa Marekani kufuatia Rais Biden kuhoji juu ya mpango wa nyuklia wa taifa hilo. Habari kamili. Beijing. Rais wa China Xi Jinping amesema ni jukumu la China kutatua masuala ya Taiwan kwa njia ya amani, lakini ikibidi inaweza kutumia nguvu ya kijeshi. Hayo ameyasema katika hotuba yake ya kufungua mkutano wa 20 wa chama chake cha Kikomunisti na kuongeza kwamba taifa lake daima linaheshimu, linajali na kunufaisha Taiwan na imejidhatiti katika kukuza uchumi na utamaduni wa taifa hilo la kisiwani. Taiwan ambayo China inaichukulia kama sehemu ya milki yake, katika kujibu hoja hiyo imesema haitarudi nyuma kutetea mamlaka yake, uhuru na demokrasia. Mvutano kati ya Beijing na Taipei uliongezeka zaidi mnamo mwezi Agosti baada ya China kufanya luteka kubwa za kijeshi karibu na Taiwan kufuatia ziara ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi. Luteka hizo bado zinaendelea ingawaje si kwa kiwango kikubwa. Moscow. Watu 11 waliojitolea kupigana vita nchini Ukraine wameuawa baada ya watu wawili wenye silaha kuwafyatulia risasi wakiwa kwenye uwanja wa mafunzo ya kijeshi siku ya Jumamosi. Hilo likiwa ni pigo lingine kwa vikosi vya Rais Vladimir Putin tangu alipoivamia Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwamba watu wengine 15 wamejeruhiwa katika tukio hilo lililotokea huko kusini magharibi mwa mkoa wa Belgorod mpakani mwa Ukraine, na kuongeza kwamba hakuna raia ambaye alijeruhiwa katika mkasa huo. Katika hatua nyingine, nchini Ukraine, Rais Volodymyr Zelensky amesema vikosi vyake bado vinaendelea kuudhibiti mji wa kimkakati wa Bakhmut licha ya kwamba majeshi ya Urusi yameendelea kuushambulia mji huo na kufanya hali katika jimbo la Donbas kuendelea kuwa ngumu. Katika saa 24 zilizopita, vikosi vya Urusi vililenga zaidi ya miji na vijiji 30 nchini Ukraine kwa mashambulizi ya makombora 23 ya angani hadi kilomita 60. Karachi. Waziri wa mambo ya nje wa Pakistan Bilawal Bhutto Zardari amemuita balozi wa Marekani nchini humo baada ya Rais Joe Biden kuhoji juu ya usalama wa mpango wa nyuklia wa Pakistan. Waziri huyo amewaambia waandishi wa habari kwamba wameshangazwa na kauli ya Rais Biden akihoji juu ya ulinzi na usalama wa mpango wa nyuklia wa Pakistan na kusema mpango huo umekidhi vigezo vyote vya kimataifa vinavyoagizwa na shirika la kimataifa la nguvu za atomiki IAEA. Amesema katika ziara yake ya hivi karibuni mjini Washington kwamba hoja ya wasiwasi huo haikuibuliwa katika mazungumzo ya kina yaliyofanyika baina ya pande hizo. Katika hotuba yake, Rais Biden siku ya Alhamisi alisema Pakistan inaweza kuwa moja ya nchi hatari duniani kutokana na silaha zake za nyuklia kutokuwa na uhakika. Uhusiano kati ya Islamabad na Washington waliokuwa washirika wa karibu umeanza kurejea baada ya kutetereka kufuatia madai kwamba Pakistan inausaidia utawala wa Taliban nchini Afghanistan, ingawa yenyewe inakanusha. Msikilizaji, unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Guanajuato. Watu 12 wameuawa kwa kupigwa risasi kwenye baa moja katika timu wa Mexico na ghasia kuongezeka katika eneo hilo na kuongezeka kwa uhasama baina ya makundi ya kihalifu kunalifanya eneo hilo kuwa hatari zaidi nchini humo. Mkasa huo umetokea katika eneo la viwanda la Guanajuato ambapo mara kwa mara limekuwa likikumbwa na mizozo kufuatia magenge ya uhalifu yanayojihusisha na biashara ya dawa za kulevya, wizi wa mafuta na uhalifu mwingine. Polisi katika eneo hilo limesema mashambulizi hayo yalitokea wakati moja ya kundi lilipoingia kwenye baa hiyo na kufyatulia risasi wateja na wafanyakazi. Mamlaka katika eneo hilo imesema kwenye mkasa huo watu watatu wengine walijeruhiwa. Shambulio hilo ni la pili katika kipindi cha chini ya mwezi mmoja, ambapo mwezi Septemba washambuliaji waliwaua watu 10 katika manispaa ya Tarimoro. Mexico imerekodi zaidi ya mauaji 340,000, mengi yakihusishwa na magenge ya kihalifu tangu kuanzishwa kwa idara tata ya kijeshi kupambana na dawa za kulevya mnamo mwaka 2006. Tunis. Waandamanaji nchini Tunisia wamekabiliana na jeshi la polisi kwa usiku wa pili mfululizo baada ya mtu mmoja kufariki kutokana na majeraha aliyoyapata wakati wa msako wa polisi mwezi Agosti. Polisi wa kutuliza ghasia walifyatua mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya umati uliokusanyika huku wakipaza sauti na kuwarushia mawe polisi katika wilaya masikini za Ettadhamen na Intilaka. Familia ya kijana aliyeuawa Malik Selemi mwenye umri wa miaka 24 imeviambia vyombo vya habari nchini humo kwamba mtoto wao alifariki baada ya kupata majeraha ya shingo wakati alipoanguka wakati akikimbizwa na polisi. Maandamano hayo mapya yaliyoanza siku ya Ijumaa yanafanyika wakati taifa hilo la Afrika Kaskazini likikabiliwa na matatizo makubwa ya kisiasa tangu Rais Said Kais aliponyakua mamlaka na kulivunja bunge mwaka 2021 huku kukishuhudiwa mzozo wa kiuchumi na uhaba mkubwa wa mafuta. Athens. Mamlaka ya Ugiriki imeishutumu Uturuki kwa kuwalazimisha wahamiaji 92 kuvuka na kuingia Ugiriki na kuwavua nguo kabla ya kufanya hivyo. Polisi ya Ugiriki imesema jana kuwa maafisa wake waliwakuta wahamiaji hao wakiwa watupu siku ya Ijumaa, wengine wakiwa na majeraha mwilini baada ya kuingia nchini humo kwa kutumia boti za plastiki kuvuka mto Evros uliopo kwenye mpaka kati ya nchi hizo mbili. Wahamiaji hao waliwaambia maafisa wa polisi na maafisa wa shirika la ulinzi wa mpakani la Umoja wa Ulaya Frontex kwamba walikuwa wamelazimishwa na mamlaka ya Uturuki kupanda magari matatu yaliyowapeleka mpakani. Wahamiaji hao walitoa ushahidi kwamba alilazimishwa kuvua nguo kabla ya kupanda boti. Polisi imesema iliwapa wahamiaji hao mavazi, chakula. Wizara ya uhamiaji ya Uturuki imesema kuwa tabia ya uchokozi ya Uturuki imevuka mipaka. Msikilizaji, na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka